Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Mheshimiwa Lazaro Nyalandu amesema hadi kufikia mwisho wa mwezi ujao serikali itakuwa imeajiri jumla ya askari wa wanyamapori 430 kwa lengo la kukabiliana na ujangili, sambamba na kununua helikopta tatu zitakazotumika kufanya doria za mara kwa mara katika hifadhi za wanyamapori nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo katika mkutano wa kimataifa wa kujadili masuala ya ujangili nchini na udhibiti wake, Mheshimiwa Nyalandu pia ametangaza kuanzisha mamlaka mpya ambayo itajulikana kama Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania, ambayo makao makuu yake yatakuwa mkoani Morogoro. Na katika kufanikisha hilo, amewataka wahifadhi wote kujiandaa kwa kwenda kufanya kazi mkoani humo. Aidha, Mheshimiwa Nyalandu amesema ajira za askari wa wanyamapori pia zitaongezeka hadi kufikia mwezi wa 7 tayari wafike askari 930, lengo likiwa ni kuhakikisha vita dhidi ya ujangili inadhibitiwa katika hifadhi za wanyamapori zote hapa nchini.
Wizara yangu inaanzisha mara moja mamlaka mpya ambayo itajulikana kama Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania. Na mamlaka hii nitaihamishia katika mji wa Morogoro. Kwa nimesema wahifadhi wote ambao wako hapa Dar es Salaam, wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika idara ya wanyamapori, nafikiri waanze kujiandaa kwenda Morogoro. Kama vile ambavyo TANAPA tumeiweka Arusha, Ngorongoro tumeiweka Ngorongoro, mamlaka mpya ya wanyamapori ninaihamishia katika mji wa Morogoro. Na mamlaka hii itasimamia maeneo yote ambayo yako nje ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na maeneo yote ambayo yako nje ya hifadhi za taifa TANAPA.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania limeelezea kutoridhishwa na hali ya kuligawanya bunge la katiba kwa watu kutengeneza makundi ndani ya bunge hilo kwa kujadili vyama, na hivyo Watanzania wengi kushindwa kuwa na imani na vyama vya siasa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wajumbe wa baraza hilo wakati wa mkutano wa kujadili mwenendo mzima wa vyama hivyo hapa nchini.
Bila kuficha, hayo makundi ni ya vyama vya siasa, liko wazi. Sasa makundi hayo ya vyama vya siasa, baraza hapa, manake msitake kupata jibu ambalo halijazungumzwa. Tutakapozungumza hapa, tutaona hapa tulipofikia, tufanye nini, tufanye nini kama baraza, makundi haya yakalishwe pamoja. Makundi haya ni lazima, hakuna njia nyingine isipokuwa mazungumzo. Wewe unafahamu, hapakuwa na mgogoro uliokuwa mkubwa kama wa CCM na CUF. Walizungumza, mambo yakaisha kupitia kwenye chombo ambacho baada ya kile chombo kukufa, chombo kingine kilichopo ni baraza la vyama vya siasa.
Misimamo ya vyama hivyo hivyo ndio inaleta vurugu ndani ya bunge. Kwa hivyo mimi nafikiri kuna nia ya kujaribu kwamba maazimio yatoke hapa ya kulaani baadhi ya watu au baadhi ya vikundi, ambayo hiyo hatuamini na hatukubali.
Wakati huo huo, kamati ya Tanzania Kwanza nje ya bunge imeandaa mikutano ya hadhara itakayofanyika nchi nzima yenye lengo la kuhamasisha amani kwa wananchi wa Tanzania, hasa wakati huu ambapo nchi ipo katika mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Wakizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Agustino Matefu na mjumbe wa kamati hiyo Bwana Steve Nyerere wamesema mikutano hiyo itaanza tarehe 17 mwezi huu huko Kibanda Maiti na Chake Chake, na pia watatumia mikutano hiyo ya hadhara kuhamasisha kundi la Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA kurudi katika bunge maalum la katiba ili kuwapatia wananchi katiba iliyo bora. Kamati hiyo ya Tanzania Kwanza inaundwa na vijana wenye taaluma mbalimbali wakiwemo wasanii, ambapo ina lengo la kuhakikisha suala la amani ya nchi linaendelezwa na kufanywa kuwa ni ajenda ya kwanza ya wananchi wa Tanzania.
Na hii mikutano tunaifanya si mikutano ambayo haipo kisheria, ni mikutano ambayo kazi yake kubwa ni kuhamasisha wananchi. Ndio maana tukaenda na wasanii, watazungumza wasanii, kama kutakuwa na kitu chochote kitafanyika pale cha kuentertain wananchi, wajue ni namna gani hata wasanii masuala haya ya Utanzania kwanza na amani yanawagusa mpaka wao.
Nia ni amani. Kwa hiyo hata hawa UKAWA wana hoja, lakini hoja zao haziwezi kuongelewa kule nje. Mimi nasema hoja zao wakirudi ndani, na mimi nawaomba ni fursa yao kurudi, na kuna watu tunaheshimiana nao wametoka, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuambia hapa, jamani, mkirudi huku nadhani mnaweza Mkaleta changamoto, mna hoja lakini hamwezi kuwa mna hoja majukwani, na kati kuna chombo kimewekwa sehemu ya kutoa hizo hoja zenu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na